Tueleze vizuri. Kwa hiyo haya yote hayana kesi.
Mheshimiwa Rais, magari yote haya kesi zishaisha, peleka maombi mahakamani tukapata amri ya kutaifisha.
Ndio.
Kwa hiyo yote hayana kesi, Mheshimiwa Rais.
Na yamekaa mengine muda mrefu zaidi ya miaka 5, 10.
Ni kweli kwa sababu magari haya kesi zimeisha kati ya 2011 na 2020. Ndio Mheshimiwa.
Basi mimi nawashukuru sana, nawashukuru ofisi ya DPP, nawashukuru ofisi ya Wizara ya Fedha na wote waliohusika katika kukomboa mali ya serikali, na hili ndio jukumu letu kama serikali. Kwa hiyo haya magari tutayagawa kwenye taasisi mbalimbali ili yakatumike kwa ajili ya uzalishaji mali. Najua kuna wizara nyingi ambazo hazina magari. Haya malori kwa mfano tutayapeleka mengine polisi, mengine magereza, mengine jeshi la wananchi, mengine JKT, mahali ambako watakwenda kuyatumia kwa ajili ya uzalishaji wa kufanya kazi. RPC naona yuko hapa moja kwa moja.
Na kuna basi.
Alafu tutayapanga, tutakaa vizuri ili tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukayatumia. Hata ofisi ya DPP najua imeshaomba gari na maeneo mengine. Kwa hiyo ngoja tukae tuone namna ya kwa hiyo endeleeni kuyatunza, yasiibiwe, yasipoteze kifaa chochote yakiwa hapa. Na mimi na uhakika ndani ya wiki 2 yataweza kuwa yameshagawiwa kwa maeneo mbalimbali. Hata kuna ofisi za madasi zingine nazo zilikuwa zimebaki hazijapewa magari. Kwa hiyo tutayagawa haya yote ili kusudi yaende yakatumike kwa ajili ya uzalishaji mali. Mimi nawapongeza sana ofisi ya DPP, mmefanya kazi nzuri, mmeisimamia serikali, lakini nawapongeza sana Wizara ya Fedha kupitia waziri, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, Treasury Registrar na wengine wote ambao mlishiriki kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha mali ya serikali haipotei. Lakini nawapongeza sana jeshi la polisi kwa ushirikiano mkubwa, kwa sababu wamehusika kikamilifu katika kuhakikisha wanafanya kazi, kwa sababu kama ni gari lilikuwa limebeba wahamiaji haramu na likataifishwa, maana yake walioshika ni jeshi la polisi. Kama lilikuwa limepakia madawa ya kulevya, walioshika ni jeshi la polisi. Kama walikuwa linasafirisha mali ambazo ni za magendo, walioshika ni polisi. Kwa hiyo nawapongeza sana polisi, muendelee kuchapa kazi hivyo, hasa katika maeneo ya mipakani. Na hata sasa hivi watu wanaweza kuwa hata wanasafirisha fedha haramu katika kipindi hiki cha uchaguzi. Hakikisheni mnashika hasa katika maeneo ya mipakani, ili kazi zenu ziendelee kulitumikia taifa hili kwa uzalendo mkubwa. Nawapongeza pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa. Kwa pamoja tutaweza kuiokoa nchi hii. Asanteni sana. Tanzania oi!
Oye.
Tanzania oi!
Oye.
Wafanyakazi oi! Wizara ya Fedha oi! DPP na vijana wake oi! Na Watanzania wote walioshiriki hata kutoa taarifa, nawapongeza sana.
Oye.
Huu ni mfano mkubwa kwamba Tanzania hii ni tajiri, lakini tumekuwa tukiibiwa sana. Magari haya yako 130, yote yamehusika kwa njia moja au nyingine kuihujumu nchi hii. Waliokuwa ndani ya magari haya wakiyaendesha walihusika kwa njia moja au nyingine kuhujumu uchumi wa nchi. Kwa hiyo nina uhakika sana katika mtiririko huu ambao umeanza, katika juhudi hizi za pamoja za kushirikiana kwa vyombo vyote katika kuokoa mali za Watanzania, tutafanikiwa kikamilifu sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa utendaji bora.
Asante sana.